Na hatimaye naibu rais wa Kenya amwomba Raila Odinga kusitisha maandamano. Kwa mujibu wa Rigathi Gachagua, kuna hasara ya shilingi bilioni 2 ambayo imetokana na maandamano. Amesema biashara zimesimama na hali ya uchumi si shwari kutokana na hofu ya machafuko. Vile vile naibu rais Gachagua amesema waratibu wa maandamano wanawasisitiza watu wengine kuingia mtaani wakati watoto wao wapo salama nje ya nchi. Taarifa kutoka nchini Kenya. Hatimaye naibu rais wa Kenya amuomba Raila Odinga kusitisha maandamano. Kwa mujibu wa Rigathi Gachagua, kuna hasara ya shilingi bilioni 2 ambapo imetokana na maandamano. Amesema biashara zimesimama na hali ya uchumi si shwari kutokana na hofu ya machafuko. Na Raila Odinga tutamshtaki William Ruto mahakamani. Raila Odinga amesema tulisema siku ya Jumatatu ni likizo, tulikuwa tunataka kufanya maandamano ya amani ili bei ya unga irudi chini. Lakini William Ruto analeta askari, anapiga watu, anashika watu, anavunja katiba na sheria. Tutamshtaki ICC, mahakama ya kimataifa ya uhalifu. Viongozi wa Azimio la Umoja wanasema maandamano ya leo ni mwanzo na kinachofanyika ni sehemu ya mazoezi. Maandamano kamili yanafuata ili kushinikiza serikali ya William Ruto kuwatimizia wananchi mahitaji yao. Ni taarifa kutoka huko nchini Kenya. Raila Odinga tutamshtaki William Ruto mahakamani. Amesema tulikuwa na siku ya leo ni ya likizo, tulikuwa tunataka kufanya maandamano ya amani ili bei ya unga irudi chini, lakini Ruto analeta askari, anapiga watu, anashika watu, anavunja katiba na sheria. Tutamshtaki ICC, mahakama ya kimataifa ya uhalifu. Na Nape Nnauye waliofungiwa building change na kuchukuliwa fedha lao watarudishiwa. Akizungumza kutoka kwenye maadhimisho ya kurasa 365 za mama yaliyoandaliwa na Clouds TV, Waziri Nape Nnauye amesema miaka miwili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan imewafuta machozi wafanyabiashara hao na kuruhusu waendelee na biashara zao. Kuhusu hali ya uchumi kudorora, amesema benki zimeanza kukosa fedha baada ya serikali kuchukua fedha za kuzipeleka benki kuu na sasa fedha zinarudishwa mtaani. Mwaka 2018 serikali kupitia benki kuu iliendesha operesheni ya kufunga maduka, kubadili na kuuza fedha za kigeni nchini kwa maelezo kuwa baadhi yake hayakizi vigezo na kuagiza shirika la posta TPC na benki ya kufanya biashara. Hiyo ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Nape Nnauye waliofungiwa building change na kuchukuliwa fedha zao watarudishiwa. Akizungumza kutoka kwenye maadhimisho ya kurasa 365 za mama yaliyoandaliwa na Clouds TV, Waziri Nape Nnauye amesema miaka miwili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan imewafuta machozi wafanyabiashara hao na kuruhusu waendelee na biashara zao.